Mtazamaji, kama ilivyoada kila wiki hukutana hapa kwa ajili ya matukio ya wiki. Tumai langu u mzima buheri kabisa wa afya. Yafuatayo sasa ni matukio ya wiki kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma linalomiliki kata 41 zenye matukio kadha wa kadha, na maanisha makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma, kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19 ya mwezi Mei 2023. Kwa kwanza tuanze na muhtasari wake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima aadhimisha siku ya familia jijini Dodoma. Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafulu aweka kambi ya wiki moja kwa ajili ya kutatua kero za wananchi upande wa ardhi. Mtazamaji, ungana nami Queen Peter Masunga nikikusogezea habari hizi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima alisema kuna umuhimu wa wazazi na walezi kuwapa thamani watoto na kuwalea katika maadili ya Kitanzania. Aliyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya familia ambapo kitaifa ilifanyika katika mkoa wa Dodoma kwa kauli mbiu inayosema imarisha upendo na maadili kwa familia imara.
Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tunataka kuiona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa imesimama na kuruhusu wengine uliowaleta wewe wafike katika nafasi ulio nayo wewe, unatakiwa uchague kulinda mtoto wako. Nilitaka kusema lingine kwamba sisi kama wizara sasa tunatekeleza programu mbalimbali. Kuna programu moja hapa inaitwa Furaha Team. Hii program ambayo inalenga kufanya wazazi au walezi kutimiza wajibu wao wa msingi wa malezi ya watoto na familia, ambayo programu inagusa vijana balehe wenye umri wa miaka 10 mpaka 17, ndio hii Furaha Team. Lakini ipo kwenye halmashauri ikifanyiwa majaribio Mbarali na imewezesha wazazi au walezi 104 na vijana balehe 83 kutoka kwenye kata 8 kupata elimu, na tunataka tuisambaze iende nchi nzima kwenye halmashauri 23 kwanza za mikoa mbalimbali, kisha tuende mbele. Lakini yote haya tutawapelekea watu ambao huu msingi wa mafundisho ya leo hawana. Hiyo programu itapotea, ni kupoteza hela. Yeye mwenyewe lazima ajithaminishe kwanza. Sasa tafuteni kuwa na maarifa kwanza, na maarifa yanatoka kwa uzoefu wako au ulivyorithishwa, au hata serikali inasema maarifa mengi. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, kwa sababu tunasikiliza vitu vingine. Kwa hiyo kiu ya kutafuta maarifa ianze na wewe kujithaminisha. Kwenu wazazi, mjali watoto, tumelisema mlinde watoto na mzungumze nao. Wanaenda shule kutembelea watoto walioko boarding, wanaenda na masufuria ya keki, pilau, zawadi, kila kitu, alafu wanarudi huko hawajaweza kuingia kwenye moyo wa mtoto anayekatiliwa. Anarudi nyumbani amebadilika, wanasema what? Ndio tulikuwa tunapata story hapa, amezimia, wanataka kuzimia, baba anatembelea wheelchair. Sasa visiting days zina kazi gani? Lazima wazazi tubadilike. Mtoto anatoka shule anakatiliwa mara 7, mzazi hana habari, maana wewe sio mlezi, sifa za ulezi huna. Sasa unamlilia nani? Kazi ya serikali ni kuwezesha, na tuko kwenye uwezeshaji wa jamii ili wafunguke, wajilinde wao kwanza kwa kupandikiza sheria iliyo njema ndani ya kichwa cha mtoto na moyo wake. Ndugu zangu, nataka kusema serikali inaendelea, Dr. Samia Suluhu Hassan katika serikali yake ya awamu ya 6 ameondoa ada kwa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari, akimaanisha kutimiza agano la Mungu. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Mahudhurio yameongezeka kwa kuondolewa hii ada, lakini mtoto anadumu kuwa shuleni. Akirudi unamuuliza alichofundishwa. Kama humuulizi, unajiandaa kulia machozi, hata kuwa na ufahamu, hata timiza unabii wa Mungu. Wamshike sana elimu asiende zake, na hapo ndipo shetani huyu tunayepambana naye atakapopita naye na kukuachia machozi. Tushike watoto kwenda shule. Mitandao ya kijamii inaharibu watoto, lakini wanaharibiwa na simu za wazazi. Au mtoto anamiliki simu kapewa huko mtaani, mzazi huna habari, huongei naye. Wanakuja wageni nyumbani, wanampa simu, alishasimuliwa huko nyuma, anayo kichwani kwake, anataka akathibitishe kwenye hizi simu. Takwimu zinasema za utafiti, 67% ya watoto wenye umri wa miaka 12 hadi 17 wanatumia aina mbalimbali ya vifaa vya kielektroniki Ikiwa ni pamoja na simu, kompyuta na runinga, hivyo kuwa katika hatari ya kufanyiwa vitendo vya ukatili mtandaoni ikiwa hapata kuwa na uangalizi wa karibu. Na ni takwimu za Disrupting Harm Report Tanzania 2021.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alikuwa na haya ya kusema.
Mgeni rasmi, Dodoma katika sensa ya mwaka jana tulikadiriwa kuwa na watu 3,085,000, lakini kaya zaidi ya 600,000. Tukiwa tunataka tujiaminishe kidogo kuwa hizi kaya, kila kaya labda inafanana na familia ambayo ina watu wanne au watano kila familia. Kwa hiyo tunaamini kaya hizi 600,000 zingeweza kufanya vizuri, hasa kwa hili ambalo mnalisema leo, huenda kweli kauli mbiu hii ingeweza kutimia ya kuwa na maadili kwa Watanzania wote wa Dodoma, lakini tungekuwa pia na upendo na familia imara kwa familia hizo zaidi ya 600,000 zilizopo katika mkoa wa Dodoma. Lakini nishukuru wizara yako na nimshukuru Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo anaendelea kusaidia katika jambo hili. Najua hivi karibuni mlikuwa na kampeni kubwa ya msaada wa kisheria kupita kila mkoa na mlizindua katika mkoa wa Dodoma. Tunashukuru sana. Katika mkoa wa Dodoma kata 80 zimefaidika na msaada wa kisheria na vijiji 240 vimefaidika na msaada wa kisheria. Lakini zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua wizara yako imejipanga vizuri na mmekuwa mkitoa miongozo mingi ya kututaka tuende kuitekeleza, ambayo mwisho wa siku itapelekea familia imara na wananchi wenye amani na utulivu. Familia ikiwa imara, maana yake kila kitu kitakuwa imara. Kuliwahi kuwa na kauli mbiu, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa inasema kwenye jeshi la polisi, nyumba yangu haina mhalifu. Sasa ile kauli mbiu nilikuwa naipenda sana. Kama kila nyumba ikihakikisha ndani mwake hamna mhalifu, maana yake kutakuwa na amani. Vile vile hata familia, tukisema familia yangu ina maadili kwa kauli mbiu yako hii ya leo, basi naamini kila familia ikiwa na maadili, ikihakikisha watoto wana maadili, baba na maadili, mama na maadili, maana yake wananchi wetu wote wangekuwa na maadili. Nikushukuru na niendelee kuwapongeza. Hizi tumejipanga na tumejitoa kushirikiana na makundi mbalimbali ili kuhakikisha familia zetu zinakuwa imara, zinakuwa na maadili. Lakini siku hizi umeisema sana hii kauli mbiu na umefanya kila Mtanzania anatamani kushughulika na maadili. Kwa hiyo kauli za maadili zimekuwa zikisemwa na kila mtu katika eneo lake, kwa sababu hakika mlipaza sauti kubwa kutuambia umuhimu wa maadili. Nikushukuru sana, na mimi niwakaribishe sana Dodoma, niwaahidi Dodoma tutajipanga kila familia kuwa na maadili, na hakika kila mtu akiwa na maadili tutakuwa na familia imara na Dodoma imara na nchi imara.
Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafulu alisema kuwa Jiji la Dodoma litaweka kambi ya wiki moja katika kata ya Mnadani kwa kufanya uhakiki wa kiwanja kimoja baada ya kingine. Aidha, kwa wakati ambapo kambi haijaanza, wananchi wote wenye malalamiko watajiorodhesha kwa mabalozi wa mitaa. Lengo la kuweka kambi hiyo ni kuhakikisha hakuna mwananchi anayepata tabu ya aina yoyote katika kumiliki kiwanja chake kupitia zoezi la upimaji.
Lakini kwa ujumla wake, ndugu zangu, ninachosema tupo hapa wiki moja. Tukishapata kamati siku ya Jumatano, Alhamis tutakwenda kwenye, tutagawa timu mbili za ardhi. Chochote ambacho hakijaongelewa hapa, yaani hii kazi yenu ambayo mmekuja leo, muambie wenzetu ambao hawapo katika hizi siku tano, Matuli na Ndachi, wenye changamoto kuanzia leo mkajiorodheshe kwa mabalozi wenu. Tutakwenda site zote, hakutakuwa na ile sijui 50,000 20,000, kwa sababu tutakuwa site hizi na magari yatakuwepo ya serikali, watumishi wa serikali na sisi viongozi. Ndio maana nateua watu wengi, tutakuwa kwenye maeneo haya mawili. Tukimaliza tutakwenda na Mbwanga na Karume. Nasikia huko sio, hakuna shida kubwa sana. Lakini maana yake ni nini? Natamani malalamiko yote tuyakute kwenye balozi zenu na kwenye hizo ofisi. Sisi tutafanya juhudi za kubandika ramani zote. Ndio maana tunaangalia uwezekano, ikiwezekana tu print invoice zote tuje nazo kwenye ofisi zenu. Tukimalizana kwenye hiyo wiki moja, tutakuja kufanya tathmini hapa. Kama hamna malalamiko, tutaendelea na kazi nyingine. Ninachowahakikishia, Tutaongeza spidi ya utoaji wa hati. Ndani ya hizi siku 5 mtaona special, na nakwenda kuomba maafisa pia. Tutaomba mmoja wa mkoani na tutaomba mmoja wa wizarani ili tuje tusaidiane kwenye kusukuma hii. Hii sio ya Dodoma jiji peke yake, hii ni ya wizara kwa ujumla wake. Kwa hiyo hatutarajii kufeli.
Akitolea ufafanuzi zoezi la upimaji lililofanyika katika eneo hilo, afisa upimaji ardhi jiji la Dodoma Luisi Kiwale alisema kuwa jiji lilitoa orodha ya majina kwa wananchi waliofanyiwa uhakiki katika maeneo yao.
Baada ya kukamilika kwa taratibu za upangaji na upimaji, kampuni ilikabidhi mradi kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji ili sasa mkurugenzi wa jiji asimamie utaratibu wote wa kuvimilikisha viwanja vile na kuvigawa kwa wananchi ambao wanastahili kupewa viwanja vile. Nafikiri taratibu zilishakaa, tulishakaa na wadau wa mashamba, jigawanyo ikatengenezwa, mikataba ikaandaliwa na vyote viko kwenye mikataba zile taratibu kwamba mwenye shamba anatakiwa apate asilimia ngapi na jiji anatakiwa apate asilimia ngapi na mwananchi anatakiwa apate vipi, zote zilishakaa sawa na utaratibu wa kugawa ukaanza rasmi. Utaratibu wetu wa kugawa huwa tunaandaa majina kwanza. Majina yanaandaliwa, kuna orodha hiyo inayoandaliwa inakuja ofisi ya mtendaji wa mtaa. Then yule mtu akishaona jina lake, yeye ndo anakuja kule ofisini kwa ajili ya kupewa taratibu za kuandikiwa ile survey form na baadaye kuandaliwa ile invoice kwa ajili ya kujilipiwa.
Aidha, wananchi wa kata ya Mnadani eneo la Ndachi walipaza sauti zao kwa kutoa kero ya migogoro ya ardhi inayoendelea katika eneo hilo. Kero hizo wananchi wamezitoa katika mkutano wa hadhara na mkurugenzi wa jiji la Dodoma uliofanyika katika shule ya msingi Ndachi.
Ninasikitika, Mafuru wanakuja saiti wenyewe kama wenyewe, ambako yule muhusika hayupo, wanagawa eneo la mtu bila sababu.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jiji, mimi ni mkazi wa Ndachi. Mwaka jana nadhani tuliletewa fomu kutoka jiji ili tujaze fomu hizi kwa ajili ya umilikishwaji rasmi au kupata hati. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hatujui hatima yetu ni nini. Sisi ni wamiliki halali wa hiyo ardhi au la.
Tunakuomba mkurugenzi, nitarudia hili swala la barabara. Kama mmempima, kuna maeneo ambayo makazi ya watu, watu wanashindwa kuongeza hata sehemu kujenga. Mtu anashindwa, anaongeza, ana familia, ana chumba kimoja. Lakini kama mmeamua kuanzisha kugawa, basi anzisheni kugawa kwenye maeneo ambayo hapo watu wanakaa, ili watu wajenge, waendelee kuishi. Yale maeneo ya wazi yafate mwisho.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, John Jingu alisema siku ya kimataifa ya familia huadhimishwa kwa lengo la kukumbushana malezi bora na maadili ambayo watoto wanatakiwa kuyapata kwenye malezi.
Kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitaka mataifa yote duniani kufanya maadhimisho haya siku ya tarehe 15 Mei ya kila mwaka, siku ambayo Umoja wa Mataifa ulitaka mataifa yote yaitumie kutafakari, lakini kuona namna gani familia zetu zinatimiza majukumu yao ya malezi, lakini pia na ustawi na maendeleo ya jamii yetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatuasa na kutualika sisi wote tuone umuhimu wa kuimarisha maadili katika familia zetu, lakini pia na upendo, tukijua kwamba tukifanya hivyo basi familia zitakuwa imara, na familia zikiwa imara, jamii zitakuwa imara, na jamii yote ikiwa imara, maana yake taifa litakuwa imara, na kwa ujumla basi jamii ya kimataifa pia itakuwa imara. Kwa kauli mbiu yetu inatuasa na kutukumbusha umuhimu wa kuimarisha maadili, lakini pia Upendo katika familia zetu.
Aidha, naibu waziri kilimo ambaye pia ni mbunge wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mavunde alisema familia bora ni taasisi muhimu kwa ajili ya ustawi wa jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, familia ni taasisi muhimu kwa ajili ya ustawi wa jamii yoyote ile. Familia bora huzaa jamii bora, na malezi yanaanzia katika ngazi ya familia. Hivyo siku ya leo ni siku muhimu na inatukumbusha na kutupa wajibu kama wazazi, kama wanafamilia, kuhakikisha ya kwamba tunaishi katika maadili, kuwalea na kuwatunza watoto wetu, lakini vile vile kuimarisha upendo ndani ya familia. Ndiyo somo kuu la siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Dodoma, hasa hapa eneo la katikati, kuna wakati tuliwahi kupata changamoto kubwa ya kuwa na watoto wengi sana ambao walikuwa hapa wanazurura mtaani, na wengi wao pia walikuwa wakivuta gundi. Ukiwauliza changamoto yao kubwa ilikuwa ni kutokuelewana ndani ya familia kwa wazazi na kupelekea familia kutengana na mwisho wa siku wao kuishi maisha magumu. Tunatumai siku hii ya leo kwa waseminishaji waliopo hapa tutapata fursa ya kuweza kuielimisha jamii yetu namna bora ya kuweza kuishi ndani ya familia na kutunza tunu hii kubwa ya ustawi wa taifa letu la Tanzania.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapa tumekamilisha matukio ya wiki kwa wiki hii. Kabla hatujamaliza, tujikumbushe tena muhtasari wake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima aadhimisha siku ya familia jijini Dodoma. Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafuru aweka kambi ya wiki moja kwa kutatua kero za ardhi kwa wananchi. Aliyekusogezea matukio hayo kwa wiki hii ni mimi Queen Peter Masunga. Asante sana kwa kufuatilia Dodoma City TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Endelea kuwa pamoja nasi hadi wakati mwingine.